Na karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko hai ohoi, unamwonaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliye hai kwa sababu bado yuko pamoja na sisi. Anaendelea kusema na sisi, anaendelea kutufundisha. Hiyo inamaanisha anatupenda sana. Somo letu linaitwa Bidii ya Maombi Iletayo Matokeo Mwilini. Bidii ya maombi iletayo matokeo mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ambayo tumeyasimamia ni kile kitabu cha waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo ule mlango wa 5 mstari ule wa 16. Mlango wa 5 mstari wa 16 na kuendelea pale, maandiko yanasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tuliona Eliya amekuwa mfano wetu kwamba aliomba tena. Eliya alikuwa na tabia ya kuomba tena, ya kuomba tena, ya kuomba tena mpaka kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa yanatuonyesha kwamba hata sisi tunaweza tukaomba. Amen. Hata sisi vinaweza vikatokea. Anaposema alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii, inaonyesha hata sisi tukiongeza kagia kidogo tu vitatokea. Sema amen. Inaonyesha hata sisi tukiongeza gia kwenye maombi vitazaliwa. Sema amina. Sema amina. Sasa sitaki kurudi tulikotoka, nataka tuendelee. Amen. Kama unaandika andika. Nini kinafanya maombi yalete athari katika damu na nyama? Nini kinafanya maombi yazae? Nini kinafanya maombi matokeo yake yaonekane katika damu na nyama? Angalia kitabu cha Marko ule mlango wa 5 mstari ule kuanzia wa 25. Marko mtakatifu ule mlango wa 5 mstari wa 25 pale na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimia vitu vyote alivyonavyo, usimfae hata kidogo. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akifahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda ile neno. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua aliyompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kuandika, andika, ili maombi ya kugeuze wewe na kuleta athari katika mwili. Omba ukiwa na neno. Omba, kiri neno, amini neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba ukiwa na neno, kiri neno, amini neno huko kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza huyu mama alikuwa kwenye maombi kama wewe. Ana hitaji lake la miaka 12, anataka lisoviwe. Ameteswa mengi. Maandiko yako wazi, yanasema aligharimia vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Lakini maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu akasema. Aliposikia habari za Yesu akasema. Huyu mama inaonekana alikuwa anafahamu mambo ya imani, lakini alikuwa ametegemea mambo ya utabibu bila kutegemea neno. Maandiko yanasema aligharimia vitu vyote alivyokuwa navyo. Maandiko yanaposema aligharimia vitu vyote alivyo navyo, lazima ujiongeze. Alikuwa na sufuria akauza, alikuwa na vijiko akauza, alikuwa na vitenge na kanga akauza, alikuwa na magauni akauza, alikuwa na nyumba akauza, alikuwa na gari kama alikuwa nalo akauza, lakini kusimfae hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 12 anateswa na kutokwa damu, miaka 12. Jamani, mimi nimeoa, ninajua wamama wakipitia hata zile siku tatu tu za kwao, unajua taabu ndani ya nyumba. Lakini huyu mama ametokwa damu miaka years 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 12 ni mateso ambayo hayaelezeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaanza kuhangaika ili apate majibu yake. Tuseme labda alikuwa kwenye maombi ya kutafuta msaada, lakini maandiko yanasema aliposikia neno akasema. Aliposikia neno akasema. Tumesema omba kupitia neno la Bwana, kiri, amini. Aliposikia kuna vitu vitatu ambavyo vilizaliwa ndani yake. Cha kwanza ilizaliwa imani. Cha pili akakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili akakiri. Alisikia neno akaamini akakiri. Alisikia neno akaamini akakiri. Haleluya. Sasa angalia kwenye kitabu cha Ibrania ule mlango wa mlango wa 4 mstari wa 12, maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa mbele yake aliye na mambo yetu. Nilichokuwa nataka nile neno moja tulisema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Angalia kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Angalia Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, cha kwanza wokovu, cha pili na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Sasa angalia mahusiano ya maombi na neno, mahusiano ya kuwa ndani ya Yesu na kuwa na neno. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema neno likiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani ya Yesu, unaruhusiwa kuomba chochote na wewe utafanyaje? Utatendewa. Bwana asifiwe. Kwa nini lazima uombe ndani ya neno? Kwa nini? Kwa sababu shetani haogopi maombi wala haogopagi mwana maombi. Bwana asifiwe sana. Ngoja nirudie tena. Shetani haogopi maombi wala haogopi mwana maombi. Mwana maombi ambaye anaomba bila neno ni sawa na dumu la petroli bila petroli. Haleluya. Kwa hiyo nirudie tena unielewe vizuri. Mwombaji anayeomba bila neno ni sawa na dumu la petroli bila petroli. Haleluya. Kwani kuongeze nyingine, mwombaji anayeomba bila neno ni sawa na mwombaji mwenye bunduki yenye risasi nyingi lakini ni kipofu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoomba ndani yako kuna neno, ndicho ambacho kinamchachafya shetani. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo shetani anaviogopa kuliko vyote ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize. Unapoomba kwa kukiri, kwa kuliamini neno na kulikiri, ile nguvu iliyoko ndani ya neno haiendelei kubaki ndani ya neno, huwa inahama na kuingia ndani ya huyu aliyeliamini neno, anakiri neno. Ngoja nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba kwa kuamini neno na kukiri neno, ile nguvu ambayo ipo ndani ya neno huwa haiendelei kubaki ndani ya neno, huwa inahama na kuingia ndani yako. Ndipo inapoandikwa yote yanawezekana kwake aaminie, kwa sababu ndani ya neno hakuna nguvu ya panya. Ndani ya neno kuna nguvu ya Mungu aliye hai. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba umeliamini neno, unapoomba umeliamini neno, ile nguvu iliyoko ndani ya neno huwa inahama, inaingia ndani yako. Ndipo inapoandikwa yote yawezekana kwake aaminie. Kinachofanya iwezekane ni ile nguvu iliyoko ndani ya neno iliyoingia ndani yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nisikilize. Nguvu iliyoko ndani ya neno, nguvu iliyoko ndani ya neno sio nguvu ya panya, ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie vizuri hapo. Nguvu iliyoko ndani ya neno sio nguvu ya panya, ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
Kwa sababu hiyo, unapoomba kwa kukiri na kuliamini neno, ile nguvu inaingia ndani yako. Tukirudi kwenye kitabu cha Marko, unaweza ukanielewa vizuri. Kwenye kitabu cha Marko unaweza ukanielewa vizuri. Maandiko yanasema hivi, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, na akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano wanavyokusongasonga, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone aliyetenda neno hili. Wakati huo Yesu anahangaika kumtafuta aliyetenda neno hile. Yule mama ameshapona saa nyingi msiba wake, ameshapona saa nyingi msiba wake. Yesu anaendelea kuwauliza wanafunzi, nani aliyenigusa? Nani aliyenigusa? Ambia mwalimu, unaona watu wanavyokusonga songa. Yaani wote hao unauliza nani aliyekugusa? Wote hao wanakusonga songa. Hamna. Anasema hamna. Huyu aliyenigusa kuna kitu amechukua. Tunazungumzia bidii ya maombi inayozaa matokeo mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia hapa, Yesu hakuhusika kabisa kumponya yule mama. Hakuhusika kabisa, wala hakunyanyua hata mkono kumwekea yule mama. Lakini nguvu iliyokuwa kwenye neno, baada ya yule mama kusikia, ilihama ikaingia ndani yake, ikaachilia uponyaji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unachohitaji ni kusikia na kuamini, alafu ingia kwenye maombi, kiri. Amen. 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 Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu akasema, maana yake akakiri, nikishika mavazi yake nitapona. Alipona kabla hajapona. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna nguvu kubwa sana katika kuliamini neno na kukiri neno. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno tayari kuna nguvu, ndani ya neno tayari kuna muujiza, ndani ya neno tayari kuna uponyaji. Ngoja niweke vizuri, kuna mtu hajanielewa. Bwana asifiwe sana. Aliposema Yesu kwa kupigwa kwake tumepona, ina maana tumepona. Haleluya. Aliposema alifanyika maskini ili kwa umaskini wake tuwe matajiri, maana yake tayari tulishakwisha kuwa matajiri. Kinachopakua huo utajiri kutoka kwenye neno ni imani na kukiri. Haleluya. Kinachopakua uponyaji wako uwe panado agamayaka. Kuna mtu hajanielewa bado. Bwana Yesu anasema, yaani kichwa chako kinaumwa, lakini neno tayari lina uponyaji. Haleluya. Tayari ndani ya neno kuna uponyaji. Kinachofanya neno liwe panado ni imani na kukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunapishana na miujiza yetu, kuvizaa vitu. Maandiko yanasema kila mtu, Mathayo, angalia Mathayo 13.
Mathayo 13, oh. Nisome kuanzia ule mstari wa 19. Tanielewa vizuri. Anasema kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua iliyopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye yule aliyepandwa karibu na njia, na aliyepandwa penye miamba. Huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Na aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Angalia hicho kitu, nitaka uone likawa halizai. Kwa hiyo neno limebeba uzazi, neno limebeba uzazi na linatakiwa likuzalie wewe, lakini linazaaje? Kwa kuamini na kukiri. Yule mama aliposikia habari za Yesu akasema, akakiri. Sasa unaweza ukanielewa anaposema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe sana. Chochote tunachokihitaji Mungu alishamalizana na sisi, tayari kipo kwenye neno. Kazi yetu ni kuamini na kukiri. Haleluya. Tatizo ni udanganyifu wa mali na shughuli za dunia zinalisonga neno likawa halizai. Nisikilize, ukiomba Mungu hakutazami wewe, analitazama neno ili alitimize. Haleluya. Amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Hakutazami wewe, analitazama neno alitimize. Nisikilize, kaa kwenye maombi sana, lakini hakikisha huko kwenye maombi upo na neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye maombi sana, lakini hakikisha huko kwenye maombi kuna neno unalo. Nenda kwenye maombi ya Yesu uone alimshindaje shetani. Hakumshinda kwa maombi, alimshinda kwa neno lenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, Yesu hakumshinda shetani kwa maombi, alimshinda kwa neno lenye maombi. Shetani haogopi maombi, anaogopa mwana maombi mwenye neno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa ili uzae vitu katika ulimwengu wa roho lazima uwe na neno. Sikilize. Sikilize vizuri. Elia kule kwenye wafalme kule, ngoja nikuonyeshe kitu sasa. Kule kwenye wafalme kule. Ule wafalme ngapi ile? Wafalme wa kwanza ule mstari wa ngapi? Wa kwanza anasema hivi: ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda kajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Tayari ana neno. Kwenye mstari wa 41, na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, maana pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema hakuna kitu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hakuna kitu. Akamwambia fanya mara saba.
Mvua gani ambayo Eliya alikuwa anaiona? Alikuwa anaiona mvua ya kwenye neno ambaye Bwana amemwambia nenda kajionyeshe, inaleta mvua. Kwa hiyo ndani ya neno kulikuwa tayari ameona mvua, kwa sababu anamwambia kijana nenda kaangalie upande wa bahari. Kijana anaenda upande wa bahari, anasema hamna kitu. Alafu huku ametoka kumwambia Ahabu, inuka ule na kunywa, maana kuna sauti ya mvua tele. Hii sauti ilikuwa inatoka wapi? Sema kwenye neno. Sema kwenye neno. Sema kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuzaa vitu aone matokeo yake mwilini, lazima anapoingia kwenye maombi aombe na neno, kwa sababu mwombaji asiyokuwa na neno ni sawa na dumu ambalo ni dumu la petroli lisilokuwa na petroli. Haleluya. Ni dumu la petroli sawa, lakini halina petroli. Mwambie jirani pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka kuleta impact katika dunia hii, lazima tuwe na neno la Mungu. Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya Mungu ambayo huwa inahama, inaingia ndani yetu. Sema amen. Nimekuambia hivi, ukiamini neno, ile nguvu iliyoko ndani ya neno haiendelei kubaki kwenye neno, huwa inahama, inaingia ndani yako. Ndipo inaitwa yote yanawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, nimekuambia nguvu iliyoko katika neno sio nguvu ya panya, ni nguvu ya Mungu aliye hai, sio nguvu ya shetani, sio nguvu ya mapepo. Inatembea ndani yako. Ule uwezo wa kiungu ambao Mungu anao ameweka kwenye neno. Yoyote anayelipokea neno, anayelikiri neno, anayeliamini neno, hiyo nguvu inaingia ndani yake katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Fuatilia wote waliofanya mambo makubwa kwenye Biblia walikuwa na neno. Elia anasema na ijulikane. Bwana asifiwe sana. Na ijulikane. Lazima uwe na neno kwamba nimefanya haya kwa neno lako, na ijulikane. Wakati anakutana na wale manabii wa Baali 850, sema 850. Wakati anakutana nao pale kwenye mlima Karmel, sijakosea, wale 850, sijakosea, walikuwa 850. Kulikuwa kuna manabii wa Ashera pale wengine walikuwa 400, alafu manabii wa Baali walikuwa 450. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi walikuwa wachawi 850. Tukisema manabii hilo neno jepesi jepesi kidogo, tuseme walikuwa wachawi 850. Elia yuko peke yake, alafu akawaambia logeni kwa Mungu wenu na mimi nitaomba kwa Mungu wangu. Sasa aliwaambia hivyo au aliwaambia ombeni kwa Mungu wenu? Maana yake nini? Kama walikuwa wachawi, maana yake logeni kwa Mungu wenu na mimi nakaa hapa ninaomba kwa Mungu wangu, alafu tuone Mungu yule atakayejibu. Haleluya. Wakajikatakata, wakajikatakata, hakuna aliyetokea. Elia kaingia kati, ambia Bwana ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ijulikane ya kwamba nimefanya haya kwa neno lako. Hakwenda mtupu, alienda na neno. Sema amen. Sikilize mpendwa, mahali ukitaja neno lake Mungu haachagi kutokea, kwa sababu amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Yaani jina lake lilivyo kubwa, mapepo yakisikia yanaanguka. Shetani hawezi kulitaja, lakini amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Maandiko yanasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Iwapo amenena Atatenda. Sema amen. Sema amen. Mbane kwenye neno, muujiza wako lazima utokee katika jina la Yesu. Yaani kaa naye kwenye neno, lazima muujiza wako utokee katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Kuna mtu ameelewa leo? Kuna mtu ameelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shika sadaka yako tuombe. Shika sadaka yako tuombe. Tunataka tumwambie ijulikane kwamba wewe ni Mungu wetu Njombe. Haleluya. Tunataka tumwambie Bwana ijulikane. Haleluya. Shika sadaka yako, simama. Nataka tumwambie Bwana ijulikane. Lazima ijulikane kwamba sisi ni watumishi wako. Usijiache. Anaambia Bwana ijulikane kwamba wewe ni Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako. Ninafanyaga biashara pale. Haleluya. Ijulikane kwamba mimi ni mtumishi wako, naifanya kazi pale. Ijulikane sawa, wewe ni Mungu sawa, lakini ijulikane pia kwamba mimi ni mtumishi wako. Sema amina. Sema amina. Mwambie na mimi nitambulishe. Unapojitambulisha Njombe, na mimi nitambulishe. Sema amina. Inua mikono juu. Karabazentelemanda. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Hiyo damu ina. Hebu nifuatishe maneno haya kwa sauti ya nguvu. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwako nikiwa nimebeba sadaka kwa jina la Yesu, nikileta maisha yangu, nikileta familia yangu, nikileta ukoo wangu, nikileta mkoa wangu. Baba, katika jina la Yesu, jitambulishe kwenye mkoa, jitambulishe kwenye familia, jitambulishe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ijulikane yakawa ni Mungu ninayekutegemea, ninayekuabudu. Baba, ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu ninayekutegemea, ninayekuabudu. E Bwana, jifunue kwenye maisha yangu kwa nguvu zako na uweza mwingi. Jifunue e Bwana, jitambulishe, ijulikane kwenye maisha yangu ya kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. E Bwana, E Bwana, e Bwana, e Bwana, jitambulishe, jitambulishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu kwenye mkoa huu. E Bwana, jitambulishe na mimi unitambulishe kwenye biashara, kwenye kilimo. E Bwana, nitambulishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, mwambie Bwana akutambulishe, mwambie Bwana karabaseke rikatalamanda yeketamaseye raposaka. Omba, omba, mwambie Bwana akutambulishe, akupe kibali, akupe heshima kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye kilimo chako. Mwambie Bwana nitambulishe, ijulikane ya kwamba ninakuabudu wewe, ninakutumikia wewe. Hao wanatumikia miungu yao, lakini ijulikane ya kwamba ninakuabudu wewe. Bwana, funua utukufu wako, funua nguvu zako kupitia sadaka hii. Pokea maombi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ijulikane, mwambie Bwana ijulikane. Kuna watu wanatumia uchawi, lakini mwambie Bwana, mimi natumia jina lako, ijulikane. Kuna watu wanatumia ushirikina, lakini mwambie Bwana ijulikane. Rapasaka rikataya rikasaka rapayaka rikarabasaya yakarabasaka. E Bwana ijulikane, e Bwana ijulikane, e Bwana ijulikane, e Bwana ijulikane, e Bwana jitambulishe kwenye kanisa, jitambulishe kwa watu wako wanaokutumikia mahali hapa, jitambulishe kwa watu wako wanaokutumikia mahali hapa, kila asubuhi, kila Jumapili, kila siku wanakutumikia mahali hapa, kwa sadaka zao, kwa nyimbo zao, kwa sifa, kwa maombi. E Bwana, ijulikane kwenye mitaa, kwenye miji, kwenye wilaya, ijulikane kwenye mkoa. Watambulishe, watambulishe, wape kibali chako ambacho hakuna uchawi utazuia. Wape kibali chako ambacho hakuna mzimu utazuia. Wape kibali kwenye biashara, wape kibali kwenye ndoa zao, wape kibali kwenye kilimo, wape kibali kwenye ofisi zao. Achilia upako wa kibali, achilia upako wa kibali. Rabasaka likarabayanda yakataramanda yekerabasaka yekerabasaya yanarabaseke likarabakaya rabasaka likarabasaka. E Bwana, utukufu ni wako katika yote ambayo utatenda kwenye maisha yetu, yote tutakayotenda kwenye maisha yetu, utukufu ni wako. Utakayotenda kwenye kilimo chetu, utukufu ni wako. Utakayotenda kwenye biashara, utukufu ni wako. Utakayotenda kwenye ofisi zetu, utukufu ni wako. Utakayotenda kwenye elimu zetu, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Tutakupa wewe, tutarudi mahali hapa, tutasema ni Ebeneza, tutasema ni Jehova, tutasema ni Jehova Nisi, tutakutukuza hapa, tutasema ni Yesu aliyetenda, kwa jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu, jina lako ni mtakatifu, ndivyo unavyoitwa. Tutakuita mtakatifu kwa sababu ndivyo ulivyo, na umetuumba tukwambie wewe ni mtakatifu, wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu. Hatuna mwingine tunaweza kumwambia ili neno tukamfananisha kwenye mkoa. Wewe ni mtakatifu, wewe ni baba, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye kazi zetu, kwenye kilimo chetu, kwenye elimu zetu, wewe Aramandekabaya. Kesho itakuwa ni siku ya maombi zaidi. Unaweza kaondoka na bahasha yako nzuri, jiandae vizuri kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo Mungu amekupa na vile ambavyo Mungu amekufundisha na vile ambavyo amefanya. Kuna vitu vingi sana Mungu amefanya. Kwa hiyo jiandae kesho kumshukuru Mungu, na ninaamini kabisa Mungu atakutendea jambo. Kesho itakuwa ni maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.